Ya wale ambao wanatajwa. Hii ni swali la kichokozi kwamba wanataka wanenyemelee kidogo kwenye jimbo na wewe unatajwa. Leo tunataka sasa tupate kauli yako kwa sababu tumekutana moja kwa moja. Karibu.
Asante Cleo. Swali lako kidogo ni swali chokozi. Mimi ujio wangu kama nilivyosema awali ni kuja kuongeza nguvu, kuweza kuangalia wenzetu wamejipangaje.
Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV inayopatikana Tarime, Mara, Tanzania, kama kawaida yetu, kwa sababu tupo tunaendelea na kampeni kwa maana ya serikali za mitaa, kwa maana ya kuwapata viongozi ngazi ya vijiji, mitaa pamoja na wenye viti. Kwa leo pia katika studio za Cleo24 TV tumepata mgeni ameweza kututembelea, na hii ni mara ya kwanza kufika studio za Cleo24 TV. Ataenda kujitambulisha yeye ni nani na kwa nini ameamua kututembelea studio za Cleo24 TV, kwa sababu tumemwalika muda mrefu, lakini kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale hakuweza kufika, lakini kwa sababu amefika Tarime ameamua kututembelea studio za Cleo24 TV na sisi tukaamua tuweze kuongea naye mawili matatu. Endelea kufuatilia Cleo24 TV kuanzia mwanzo mwisho wa majadiliano yetu. Asante sana.
Asante sana Cleo. Nashukuru leo tumekutana. Imekuwa ni kipindi kirefu tunawasiliana, lakini kutokana na majukumu hapa na pale imekuwa kidogo inakuwa changamoto kuweza kukutana na kuweza kufanya mazungumzo kama haya. Awali ya yote kwanza nijitambulishe kwa majina yangu ili wale watazamaji na wasikilizaji waweze kufahamu kwamba huyu ni nani ambaye yuko mbele yao hapa. Kwa majina anaitwa Magwi Nyang'ombe Itembe. Ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mdau wa maendeleo ndani ya Tarime mjini. Na udau wangu wa maendeleo umeanza kwa kipindi sasa, kwa kipindi kirefu. Nafikiri nyie kama waandishi wa habari mmekuwa mkishuhudia harakati zangu nikipita pita kwenye mitaa kuweza kutoa chochote ambacho nakuwa nimewiwa nacho, kuweza kuwashika watu mkono katika masuala mbalimbali ya kijamii. Lakini tunafanya yote hayo kwa sababu tunaipenda Tarime yetu. Kwa hiyo pale tunapopata chochote kwenye shughuli zetu tunaona ni vyema turudishe katika jamii yetu.
Okay, ni jambo jema na uzuri umeweza kufika studio za Cleo24 TV. Na kwa sasa pia kwa sababu kuna uchaguzi wa serikali za mtaa, tunaona kama we kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, unazunguka Tarime, unafanyaje? Labda una lolote ambalo unaweza ukazungumzia juu ya ujio wako kuja hapa Tarime?
Mr. Cleo, kwa sasa kinachoendelea katika nchi nzima ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Umekuwa ni utaratibu wa nchi yetu kwamba kila baada ya kipindi fulani lazima uchaguzi huu ufanyike. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa msingi sana. Ni uchaguzi ambao unajenga daraja kati ya serikali za mitaa pamoja na serikali kuu. Kwa hiyo na mimi kama mdau wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia nikiwa kama kijana wa Tarime hapa, nikaona sasa nami nitumie fursa hii nifike Tarime ili tuweze kuongeza nguvu kwenye Chama chetu cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba kinaweza kupata ushindi mkubwa katika chaguzi hizi ambazo ziko mbele yetu. Lakini hiyo tu haitoshi. Hiyo tu haitoshi kwa sababu kuna wananchi, kwa sababu kuna chama ambacho kuna chama ambacho kinajitangaza ili kiweze kushinda chaguzi, lakini pia kuna wananchi ambao wanapaswa kuchagua viongozi ambao wanatakiwa. Kwa hiyo mimi pia niko hapa kama sehemu ya kuleta hamasa, kutengeneza uelewa, kutoa uelewa kwa wananchi juu ya umuhimu wa chaguzi hizi ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya, na tumezunguka mtaani, tumezunguka katika mitaa. Nimefanikiwa kuzungukia mitaa yote 81 ambayo iko ndani ya Tarime mjini. Nimeweza kukutana na wenye viti wote, ambapo mimi kama Magwi Itembe nimeweza kuwashika mkono kwa kile ambacho nibarikiwa nacho, kwa sababu tunafahamu chaguzi hizi bana, uchaguzi ni fedha, uchaguzi ni rasilimali. Kwa hiyo kuna muda unafika kwa wajumbe, mtu anatembea kuomba kula, anaomba maji, wakae pale kidogo wapate chochote kitu. Kwa hiyo lazima naye awe na kauchumi kidogo. Kwa hiyo tukaona kwa kile ambacho tunacho kama wadau wa Chama cha Mapinduzi tuje tuwashike mkono. Kwa hiyo nimefanikiwa kulifanya hilo kwa kiwango kikubwa, na sasa tuko bado mtaani tunaendelea kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda hizi chaguzi.
Ipi sasa tathmini yako kuhusu uchaguzi ambao unatarajia kufanyika hapo kesho, na unaona kuna mwamko wa kutosha ambao unaenda kuchochea maendeleo, na vipi ukiona chama chako kwa maana ya Chama cha Mapinduzi unadhani kinaenda kushinda?
Tathmini Vizuri, tathmini iko vizuri kwa sababu nimepata wasaa mkubwa. Nimepata wasaa mkubwa kuzungukia mitaa yote. Tumekutana na wahusika ambao ni wenye viti wanaogombea hizo nafasi. Tumeweza kuongea na kuangalia mazingira halisi ambayo yako site. Mwamko kwa raia wenyewe kabla ya hawa ambao ni wagombea wenyewe, mwamko ni mkubwa. Ukipita mtaani Cleo kwa sasa unaweza ukadhani kwamba huu ni uchaguzi mkuu ambao unaendelea ndani ya Tarime mjini. Mwamko ni mkubwa, watu wanasikiliza kwenye majukwaa, kampeni zinaendelea kila kona. Kwa hiyo kwa tathmini ambayo tumefanya CCM tunaenda kushinda. Na hatuendi kushinda tu kwa mdomo, tunaenda kushinda kwa sababu wengi wanaogombea hizi nafasi ni wengi wao ni wale ambao wanatetea, japo kuna maingizo mapya ambao ni wachache. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatetea wana mambo mengi sana ya kusema, ya kuambia wananchi yale ambao wameyatekeleza. Chama cha Mapinduzi kama unavyofahamu ndio ambao kinaendesha serikali kwa sasa. Ukiangalia mfano, nikupe tu mfano mdogo tu. Ukiangalia mathalani kwenye masuala ya afya, tumefanikiwa kujenga vituo vya afya vingi kwenye kata. Kuna dispensary ambazo zimejengwa. Ukienda Nyandoto kituo kipo pale kinajengwa, ukienda Magena kuna kituo kikubwa sana cha afya ambacho kimejengwa pale. Maana kwamba sasa hivi wananchi ambao walikuwa wanaenda kupata huduma za kiafya labda kwenye hospitali kubwa yetu kubwa hii ya Bomani, sasa wanaweza kuiaccess Magena ambapo ni karibu zaidi. Kwa hiyo wote ni kupanua wigo kwa ajili ya shughuli hizi. Lakini sasa hivi huu ni mwezi wa 11, leo tarehe 20, tuko mwishoni, tunaelekea almost mwezi wa 12, lakini mji bado uko shwari. Tunasema kwamba amani bado Tarime imetawala, ambapo ni kinyume na miaka ya nyuma. Ulikuwa unafahamu kwamba tukaribia Disemba hali inakuwa sio shwari hapa. Kwa hiyo usalama wa mali na raia kwa sasa ni mkubwa sana, ambayo yote ni kazi ambayo inafanywa na hawa watendaji wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio hawa wanagombea. Kwa hiyo CCM imefanya kazi kubwa sana, na hizo ndio sababu ambazo zinafanya wananchi waendelee kukiamini na watapigia kula wenye viti wetu wanagombea pamoja na ujumbe wao.
Tanzania tunajua ni moja kati ya nchi ambao wanahubiri masuala ya demokrasia ndani ya maana, kwa maana ndani ya nchi yetu, na tupo kwenye chaguzi. Ikitokea labda Chama cha Mapinduzi kikaenda kushinda mitaa mingi, huoni kwamba hiyo itatoa tafsiri mbaya kwa maana ya vyama vingine kwamba wananyimwa swala zima la demokrasia ndani ya nchi?
Cleo, wewe bwana mtundu sana. Anyway, sawa. Demokrasia ina mlengo mpana sana. Demokrasia ukiangalia katika zile kanuni za demokrasia, demokrasia inahitaji watu wote wawe, tunaita rule of law, maana kwamba watu wote wako sawa chini ya utawala wa sheria. Lakini demokrasia inatoa wigo kwa watu kutoa, tunaita freedom of expression, watu kutoa mawazo yao. Lakini pia watu kutoa mawazo yao na maoni yao, maana kwamba pia wana haki ya kuwachagua wale viongozi ambao wanawahitaji. Na wanapokuja kuchagua viongozi wanaowahitaji, maana kwamba wana vigezo vyao ambavyo wao wenyewe wamepima na kuona kwamba hawa ni viongozi ambao tutaweza kuwawajibisha, kwa sababu pia uwajibikaji ni miongoni mwa kanuni ya demokrasia. Sasa demokrasia haisemi wala hakuna mahala popote demokrasia imewahi kusema kwamba chama fulani cha siasa ndio kinapaswa tu kushinda uchaguzi, isipokuwa ni yale maneno ambayo ni yale mambo ambayo chama hicho kimefanya kwa watu wake, watu wameona na wamevutiwa nacho. Kwa hiyo inapotokea CCM imeshinda chaguzi kwa wingi, maana kwamba watu wameiamini, watu wametumia haki yao kabisa kikatiba ya kupiga kura. Kwa hiyo hiyo haina maana kwamba demokrasia imeminywa, kwa sababu pia ukipita mtaani wale vyama vingine tunaita vyama vingine vya upinzani vimepewa nafasi, navyo vinauza sera zake. Kwa hiyo wananchi wana haki ya kuchagua. Kwa hiyo kama inapotokea wamechagua CCM, maana kwamba wameamini katika hoja za CCM na malengo ya CCM katika kuwatekelezea maendeleo yao.
Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, hapa studio za Cleo24 TV tumeweza kupata mgeni anaitwa Magwi Itembe ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Siku nyingi tumekuwa tukiwasiliana kupitia simu, lakini leo nikiwa napita mtaani nimemwona akasema basi karibu katika ofisi za Cleo24 TV tuweze kuongea mawili matatu, kwa sababu tuko kwenye kampeni kwa maana ambazo zinahitimishwa leo 26 Novemba mwaka 2024, na kesho ni siku ya uchaguzi ambapo wananchi wanaenda kufanya maamuzi sahihi kulingana na viongozi mbalimbali wa mitaa, wenye viti wa vijiji walivyojinadi na kuuza sera zao. Sasa labda tuzungumzie kwamba ushindi unaopatikana kwenye chaguzi za serikali za mitaa tunajua utaenda kutoa taswira ya mwaka 2025 kama unavyojua. Na vipi ujio wako? Na tumekuwa tukiona minongono ya hapa na pale, na sisi ni waandishi wa habari, tunadadisi, tunasoma mitandao, tunafanyaje?
Kati ya wale ambao wanatajwa, hii ni swali la kichokozi kwamba wanataka wananyemelee kidogo kwenye jimbo na wewe unatajwa. Leo tunataka sasa tupate kauli yako kwa sababu tumekutana moja kwa moja. Karibu.
Asante Cleo. Swali lako kidogo ni swali chokozi. Mimi ujio wangu kama nilivyosema awali ni kuja kuongeza nguvu, kuweza kuangalia wenzetu wamejipangaje, hawa ambao wanagombea kwa sasa, na sisi kuweka nguvu yetu pale ambapo tunaweza, na tumeweza kulifanya hilo. Tunafahamu uchaguzi huu wa serikali za mitaa unatoa taswira kubwa sana kwa chaguzi zijazo mbele yetu ambao ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hayo wanayoyasema watu kama umeweza kuyasikia kwamba labda Magwi Itembe naye mbona kupita pita kwake hatukuelewi, au ana jambo lolote analiplan 25. Mimi nipende tu kusema Tarime hii ni ya kwetu, na bahati nzuri sisi umetoka kuongelea swala la demokrasia hapo, maana kwamba kila mtu anawajibika kwa namna fulani katika kuleta maendeleo ndani ya nchi yake kwa kufanya kazi ambayo ni halali. Sasa kwa hilo kusema kwamba mimi mwaka 2025 nitakuwa miongoni mwa watiania, nadhani mimi ni kijana wa kutokea Tarime hapa na nina haki hiyo ya kikatiba kabisa kwamba kama nimejipima na nimeona natosha, naweza ikafika wakati nikaona kwamba sasa huu ni wakati sahihi wa mimi kuingia kwenye kinyang'anyiro, naweza nikaingia.
Tumeona baadhi ya viongozi wanatembea na kauli zao, wana kauli mbalimbali, na wewe pia ni moja kati ya kada ambayo mara nyingi tumeona kauli yako ya Tarime mpya, Tarime mpya. Leo wakazi wa Tarime Tanzania, kwa maana ya wananchi wa Tarime na nchi kwa ujumla, tungependa kujua nini hasa maana ya Tarime mpya, au inakusudia nini, au ukiwa unazungumzia wewe, au hii slogan yako ina mlengo gani katika masuala mazima ya kisiasa?
Tarime mpya kama inavyojieleza ni kitu kipya. Tumekuwa na Tarime yetu ipo, ilikuwepo huko nyuma na mpaka sasa ipo, lakini labda kuna hilo neno mpya, ndio watu wanajiuliza why Tarime mpya. Tunaposema Tarime mpya Cleo, nikiongelea hususan mimi ni kijana, tunasema ni vijana wa kileo. Ni vijana wa kileo ambao tumekuwepo kipindi cha nyuma na tunaendana na zama za sasa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunapenda kuiona Tarime yetu ikiwa tumepata kidogo fursa za kutembea katika miji mingine, tunaangalia miji mingine ilivyoendelea, mambo kama hayo. Mathalan ukiangalia kama wilaya ya Arusha ni na Tarime, kihistoria ni zote zilipata hadhi ya mji kwa wakati mmoja, lakini ukiangalia ukija kupima ukiangalia mji wa Arusha umeshasogea mpaka umefika hatua ya kuwa jiji, lakini ukiangalia Tarime bado kidogo tunasuasua. Kuna kazi kubwa ambayo tunatambua kwamba imeshafanyika, lakini kuna namna ambavyo tunaona kwamba kuna nguvu ya ziada inapaswa kuongezwa katika kuweza kufikia Tarime ambayo tunahitaji. Naomba unipe muda kidogo nifafanue vizuri hapo. Mathalani tukiangalia hususani huduma za afya. Huduma za afya tumejitahidi sana kujenga vituo vya afya na mpaka sasa hivi tunaendelea, lakini ninapoangalia Tarime mpya natamani kuona vituo vya afya Tarime vikiwa vingi, wananchi wawe na urahisi wa kufikia huduma ya afya. Afya ndio maisha yako. Sisi wote tunapata wasaa wa kusimama na kuongea hapa kwa sababu tumejaliwa afya njema. Kwa hiyo tunapenda kuona Tarime ikiwa na vituo vingi sana vya afya kuliko hivyo ambavyo vipo. Tunatambua jitihada, lakini tunapenda kuona zaidi. Lakini sio vituo tu bora, sio vituo tu vingi vya afya, vituo ambavyo vitakuwa ni bora na vyenye huduma za kisasa ambao mtu anafika na kupata huduma pale. Lakini ukija kwenye swala la labda swala la vijana, tuna vijana wengi Tarime hapa wanalalamika ajira, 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 ambao tunafahamu ni kweli ni changamoto. Hata sisi tumepita huko tumepata changamoto za kiajira, tunafahamu kwamba hili ni swala mtambuka ndani ya nchi yetu. Lakini kuna baadhi ya fursa ambazo ni ndogo tu ambazo unaona kwamba watu wanaweza wakazi access. Mathalani, tuna utaratibu tu wa kinchi na wa kisera kwamba halmashauri zinakuwa zinatoa 10%. Natoa 10% kwa ajili ya makundi maalum pamoja na vijana. Sitaki kusema kwamba hizi fedha hazitolewi, ila nadhani pia mwamko bado kwa vijana ni mdogo juu ya upatikanaji wa fedha hizi, lakini Juu ya pia baada ya kupata hizi fedha wafanye kitu gani. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo naona kwamba yakiweza kusimamiwa vizuri na vijana hawa wakawekwa kwenye magrupu na wakapewa awareness nzuri ya kutosha, wataweza kunufaika na fedha kama hizi. Lakini pia Tarime yetu ni Tarime ambayo ina ardhi nzuri, inakubali kilimo kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ukiangalia sitaki kuamini kwamba Tarime hapa hatuwezi kuweka viwanda na vikafanya kazi, lakini nadhani ni changamoto tu za wadau. Tunapenda kupata kiunganishi, mtu anaweza akatuunganisha na wadau kadhaa kadhaa wakaja kuwekeza Tarime hapa. Tunaamini eneo la viwanda ndio eneo ambalo tunaweza kuajiri watu wengi na wenye kada mbalimbali, hata watu wenye elimu za chini. Lakini pia ukiangalia kuna hawa mama ntilie zetu, mama ntilie na wafanyabiashara wadogo wadogo, hawa kada ya chini kabisa hawa. Wanafanya biashara zao lakini katika mazingira au maeneo ambayo muda mwingine sio rafiki. Tunapoongelea Tarime mpya, tungependa kuona watu hawa wakifanya shughuli zao katika maeneo ambayo yamepangwa na yamepangika, ambayo yanakuwa ni rafiki, kwamba watu wafanye shughuli zao lakini wawe na uhakika na maeneo wanapofanya biashara. Leo kuna mtu anafanya biashara eneo ni chini tu, yaani anatoka hapa, maana kwamba anaweza akaenda kesho akakuta mtu mwingine amepanga pale, hana uhakika na eneo lake la kibiashara. Tumeona kwenye miji mingine, ukienda kama pale Dodoma kuna sehemu zimetengenezwa ziko safi, yaani mpaka una admire kwamba kwani kwetu kule nini kinashindikana kufanyika. Lakini tunaamini ni kiunganishi tu kwamba viongozi wanafanya swala zuri, lakini tunahitaji kupata pushing zaidi, mtu aweze kupush zaidi mambo yaweze kufanyika, kwa sababu Tarime tuna rasilimali nyingi sana. Ina rasilimali, ina vitu vingi ambavyo siwezi kutumia muda kuanza kuvitaja, ambavyo vinaweza wakipatikana mtu akuweza kumobilize hizi resources vizuri, basi watu wetu wanaweza kufanya shughuli zao katika mazingira ambayo ni rafiki. Kwa hiyo yako mengi ya kusemea juu ya Tarime mpya, lakini kwa kifupi tu niseme tunataka kuiona Tarime ambayo inaonekana katika ukisasa zaidi. Mimi ni mfanyabiashara, unafahamu, nimeleta biashara zangu hapa Tarime sasa hivi, biashara mpya za kisasa. Ule sasa ndio najaribu kuonesha picha kwamba tunavyosema Tarime mpya, tunataka vitu vije katika muonekano ule. Kwa hiyo chochote tunachokifanya tukifanye katika quality nzuri, mtu anapoona aseme yes, kweli kuna jambo limefanyika ndani ya Tarime. Yes.
Okay, ya, na kama kawaida tunavyojua, na sio wewe tu, hata kwa baadhi ya viongozi tumekuwa tukiona hata kupitia kwenye mitandao ya kijamii, pale mtu anapoendelea kusaidia jamii au anapoonekana anasaidia jamii, amekuwa akikutana na vikwazo na vizingiti, si ndani ya chama, si labda wale ambao tayari wako kwenye madaraka. Ili kwako wewe likoje na umekutana nalo, na kama umekutana nalo umelidhibiti vipi, na endapo labda utakuja kukutana nalo utaweza kudhibiti vipi kuhakikisha kile ulichokusudia na ndoto zako unaweza kufikia?
Mr. Cleo, katika safari yote unayoianza, changamoto huwa hazikosekani. Lakini ukiachilia hizo changamoto, unavyoongelea mambo ya kisiasa, kuna utaratibu wake nadhani ambao mnafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kina utaratibu ambao kinakuwa kimeweka kwa namna ya kupata mgombea katika chaguzi ambazo ziko mbele yake. Kama umeweza kuobserve, mimi hapo nyuma nimekuwa nikija mara kwa mara na kufanya shughuli mbalimbali, lakini kama miaka miwili utaweza kuona kwamba kuna namna ambavyo tulirudi nyuma kwa namna fulani. Hii yote inatokana na hizo changamoto ambazo unazisema. Kuna namna ambavyo unakuwa muda mwingine unafanya mambo yako, unatamani uwafikie watu, lakini anyway, mnaonekana kama mnaleta chaos ndani ya eneo husika. Kwa hiyo mnabidi urudi nyuma kidogo, ili kuacha waliopo wafanye kazi, ili isionekane kama kuna vurugu mnaleta ndani ya eneo husika. Lakini haya mambo ya viongozi, unajua anapanga Mungu. Mungu ndio anayeamua nani awe nani kesho yake. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wadau wengine ambao wana mapenzi mema na Tarime, mimi nadhani na viongozi wenye mamlaka, ili swala waliangalia kwa kina pale watu wanapojitolea kuja kufanya maendeleo, hata kama ni jambo dogo, kwa sababu mwisho wa siku wanufaika ni wananchi wetu. Kwa hiyo nadhani waliangalie, niseme tu itosha kusema waliangalie. Kwa hiyo tunapokuwa muda mwingine tunapita pita, tusionekane kama tunaleta vurugu.
Huyu alikuwa ni Magwi Itembe ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi halmashauri ya mji wa Tarime, na ni mmoja ya wazao wa hapa hapa Tarime. Amekuwa akirudi nyumbani na kusaidia jamii. Lengo ni kuhakikisha na kusaidia wale watu wenye mahitaji. Sasa tukiwa labda tunaelekea mwisho, kesho ni siku ya uchaguzi kwa maana ya tarehe 27 Novemba mwaka 2024 tunaenda kuchagua viongozi mbalimbali. Wito wako sasa kwa wananchi kuhusu uchaguzi wa kesho?
Kama nilivyokwisha kusema awali Cleo, kwamba uchaguzi wa serikali za mtaa ndio daraja kati ya wananchi pamoja na serikali kuu, na hawa viongozi ambao tunaenda kuwapata Tunaenda kuwapata kesho ndio viongozi ambao wanakaa na wananchi katika level ya vijiji, level ya vitongoji pamoja na level ya mitaa. Kwa hiyo wanakusanya zile kero za moja kwa moja, ndio wanao interact nao moja kwa moja. Kwa hiyo nipende tu kutoa wito wangu kwa wananchi kwamba wauchukulie uchaguzi kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu wanaenda kuchagua viongozi ambao ndio watakuwa kuwa daraja wa kufikisha kero zao kwenye mabaraza ya madiwani, baadaye madiwani wanakutana wabunge, inaenda hivyo hivyo mpaka level ya serikali kuu, na baadaye serikali kuu inarejesha maendeleo huku chini. Kwa hiyo huu uchaguzi usichukuliwe tu kama ni jambo tu la kawaida, ni uchaguzi mkubwa, upewe thamani kubwa, wananchi watoke wachague, wamesikiza sera naamini, wachague viongozi ambao wanaamini wataweza kuwavusha na kuwaletea maendeleo. Lakini nikumbushe Mr. Cleo, kwa namna ambavyo sisi imejipanga, mimi natoa wito wangu kwamba mpaka kesho wanapoenda kupiga kura bado viongozi wazuri tunaona wanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho bado kimejipambanua kwa sera zake na kimejitengeneza kitaasisi kwa namna ambavyo kinaweza kikatoa huduma bora na kikaleta maendeleo kwa wananchi wake. Kwa hiyo tunaomba wananchi kesho waende kwenye kupiga kura, watuchagulie viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili kuweza kupatikana kwa viongozi ambao wana maono sawa. Mnapoanza kuchanganya changanya mambo kidogo inaleta changamoto. Ndio yale mambo kuna sikia fedha za miradi zimekuja, viongozi wamezigomea, hizi hazipaswi kwenda huku kwa sababu wanapishana katika maono. Kwa hiyo tunaomba tuchagulie viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wachague viongozi ambao wataweza kuwajibisha na wenye sauti ya kuweza kuwasemea katika utekelezaji wa maendeleo yao kwa kipindi hiki cha miaka 5 ijayo.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV. Hayo ndiyo mahojiano tuliyokuwa nayo kwa siku ya leo na ndo mwisho wa kipindi hiki. Endelea kufuatilia Cleo24 TV kwa mahojiano zaidi. Nyuma ya kamera alikuwepo Santana.